Zao la Chamanzi, kadhalika Prince Mpumelelo Dube ambaye hii leo katinga uzi wa kijani kabisa wa Young Africans ulionyoka kwelikweli.
Weka mic, weka mic, weka mic.
Hapa katika nini?
Everything is okay. The team we're doing okay, and I think the preparation is going well. We thank God for that.
How do you feel to be part of Young Africans?
I'm happy and I'm proud. Like Yanga is a big team, quality players. So I'm just happy. I just want to come here and help the team and enjoy.
You are going to play the European team, expectation as a player?
Yeah, like it's quite a good experience, like playing with European teams. You can learn one or two things, and I hope we'll do our best going forward.
Your words to Wananchi fans, they want to hear from you. Anything.
Kitu nataka kusema, nasema nawapenda sana and waendelee kusupport na sisi uwanjani tutapambana tuwafurahishe.
Tunasema una furaha sana kucheza na Chama, ni kweli?
Kucheza na Chama, Pacome.
Hey, nafurahi sana, unaona kama ni wachezaji wakubwa. Hata hivi ni wewe nikuuliza, unaona unafurahi, ni wachezaji wakubwa. Sasa
Special promise for the fans.
Dube kujiunga na Yanga ni dream come true?
kila mchezaji I think anawishi kucheza timu kama Yanga. Imekuwa ni wish ya kwangu kucheza timu kubwa. Sasa nipo hapa kufanya kazi, naona na to be in the moment, unaona. Shapita kipindi ngumu sana, sasa hivi nataka kuenjoy tu.
So far mambo yanaendaje yani tangu umejiunga na timu?
Anaenda vizuri sana, na enjoy, naona staff, the coaches, everyone. I think they welcome me well, the fans, I feel welcomed. I'm just happy and I just want to repay them and do my best going forward.
Are you ready to give it all in the next season?
I'm ready, it's like it's been long since I've been played, so whenever I'm fit, I will do whatever I can to make them happy.
Aziz ametabiri kwamba msimu huu unakwenda kuwa top scorer. Unazungumziaje hilo?
Hii ni kazi nyingine. Mimi niko hapa kusaidia timu tu. But lakini kila kama ni striker unakuwa unaomba Mungu akusaidie. Sasa ikitokea nitamwomba Mungu, but me I'm just here first thing to help the team to win games, to win trophies and add my value as well.
Thank you.
Prince, unapendeza kwenye uzi wa Yanga.
Nimependeza brother?
Eh. How do you feel it?
Shukrani sana. Nimefurahi brother, nimefurahi sana. Namshukuru Mungu.
Yeah.
Najua hii ni timu kubwa. Sasa kubwa. Najua nipo hapa kwa ajili ya kuenjoy and also learn one or two things. They've played like so many places. So I just want to learn and try. Also, I come and add value to the team and we combine, we try and win games going forward.
Umefika hapa airport, umepiga picha na baadhi ya mashabiki wakionyesha furaha sana, kupokea kwa furaha zaidi. Hii haikupi pressure kama mchezaji?
Hamna pressure. Lakini unaona watu kama wakikuonyesha wanakupenda kama hivyo, na wewe ukiingia uwanjani unakuwa unajua kuna watu wanakusupport. So mimi kitu nataka kufanya kupambana tu, nionyeshe na mimi ile kitu wamenipa kufurahi kama waniona, na mimi niwaonyeshe kama naweza kufanya kitu kwenye uwanja.
Safari ya South Africa inakwenda kuongeza kitu gani msimu ujao?
I think it will add a bit of experience, like playing with teams like European teams, you can learn one or two things, and get my confidence back. It's been long since I've played, so I just want to go there and start getting my confidence going forward.
Ni kama wiki au wiki mbili hivi umejiunga na Young Africans na umekuwa ukifanya kazi na kocha Miguel Gamondi. Kwako unamtazama ni kocha wa namna gani?
Ni kocha mzuri sana, unaona, ni kocha anapenda wachezaji wake, unaona, and kama wachezaji wanamuelewa. So na mimi nataka kusema asante kunileta hapa. Kila muda nikipata muda wa kucheza nitapambana tu.
Dube, mechi ya kwanza ya